Moja ya posti ambayo ameiposti Nillan mtoto wa Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni posti ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Nillan bana ameweza kuposti posti hii akiwa na manunu wake. Inasemekana baba yake mzazi amemnunulia manunu. Amemnunulia manunu kama yule wa Wema wa Sepetu. Sasa baada ya kuposti moja ya picha hii akiwa na manunu wake, amekuja na kuandika moja ya caption yake safi kabisa. Moja ya caption ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Caption yenyewe ilikuwa inasema ya kwamba caption hiyo ilikuwa inasema kwamba weekend all of the dressing up and the showing up. Weekend hii kwa ajili ya kuvaa na kujionyesha. Unaambiwa weekend hii ni kwa ajili ya kuvaa na kujionyesha tu, hamna kitu kingine, ni kutupia maukali ukali na kujionyesha. Lakini huyu hapa akasema kwamba, akaandika maoni yake akasema like papa, like papa, like baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watoto wanaonekana wana mapenzi sana, watoto wanaonekana wana mapenzi sana hawa na baba yao. Sema tatizo baba mwenyewe kilaza. Watoto wanaonekana wana mapenzi sana na baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba the shoes game. Lakini huyu hapa akasema kwamba picha ya nne Mondi mtupu, nikisema Nillan ana domo nitakuwa haya ni chambeni sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba handsome boy Nillan. Lakini huyu hapa akasema busy snake game. Lakini huyu hapa akasema kwamba Nillan Mondi jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kunyosha mikono akasema I'm telling you handsome boy show them. Akaweka emoji za makopa kopa, I'm telling you handsome boy show them. Lakini huyu hapa akasema kwamba Simba mtoto penda sana wewe. Lakini Juma Walokole akasema kwamba Nillan wangu wewe, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akasema I love you papa, lakini handsome boy wetu jamani. Lakini huyu akasema kwamba mtoto utafikiria Diamond ni hatari jamani. Lakini huyu akasema baba, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema nana, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema handsome boy, lakini baba, I love you so much. Lakini huyu hapa Prince Nillan Domo akaweka emoji za makopa kopa, my sweetheart, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba baba base it is care shows for me. Lakini huyu hapa akasema kwamba Swaki Hamsa my baby boy. Lakini huyu akasema kwamba handsome boy, handsome baby boy. Lakini huyu hapa handsome da, kia Mungu amekuwa akimsifia sana, yes my handsome prince, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba hata baba ana upendo sana na wanaye, sema tu ndo basi yupo mbali nao, yupo mbali vibaya sana, lakini baba anajitahidi kuonyesha upendo wake kwa watoto wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema Diamond anawajali sana watoto wake, itoshe kusema Diamond Platnumz anawajali sana watoto wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata watoto wanampenda sana baba yao. Yani hata watoto wanampenda kinoma noma baba yao mzazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika familia hii ina upendo, inafurahisha, inatufanya tuwaige. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi hii familia naipenda, nitazidi kuipenda kwa jinsi tu wanavyoishi, wananishawishi sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond angekuwa anawapenda watoto wake wote kama anavyowapenda hawa, hakika ingekuwa inanifurahisha sana na kunifariji sana. Sema ndo basi ana upendeleo. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani aliyembagua ni nani? Mbona kama wote tu wanawapendelea? Lakini huyu hapa akasema kwamba je, wa shoga yangu Hamisa uona muona amemtendea haki? Huyu akasema kwamba kwani wa Hamisa ni wa kwake jamani? Mama ndio anajua baba halisi wa mtoto, aliambiwa anamnyima haki za msingi Za kwake yeye mwenyewe. Yaani Hamisa anamnyima mwanae haki za msingi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba si angekubali kwenda kupima DNA tena kama ni kweli alikuwa anajiamini ni wa kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itoshe kusema Diamond tu anawapenda wote. Itoshe kusema Diamond Platnumz anawapenda watoto wake wote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye wa Hamisa amemtoa wapi? Wa Hamisa ni Wanenga jamani, kwa nini msimpelekee baba yake ili na yeye ampende? Unaambiwa mtoto wa Hamisa ni Wanenga, yani ni wa Billnass. Lakini huyu hapa akasema kwamba watoto wanampenda sana baba yao. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.